Tunaingia mitaani, lakini leo tunazungumza na hawa waheshimiwa madiwani, na tumekuuliza swali katika mitandao ya kijamii, nitakuwa nalisoma baadaye hilo swali, lakini moja kwa moja mtazamaji wangu, nataka sasa tuangazie maisha ya hawa madiwani ambao tunawachagua sisi ikifika wakati wa uchaguzi, na tunawapatia fursa ya kwamba watakuwa ndio viongozi wetu, na labda tu tuangalie maisha yao, wanapata mshahara wa aina gani. Kwanza kabisa, Kenya ina wadi 1450, madiwani wakiwa ni 1450, lakini madiwani maalum nominated wakiwa ni 772. Na tukisonga mbele, mtazamaji wangu, katika maisha ya madiwani tunaona hapa mapato ya mwakilishi wadi ama ukipenda pia MCA. Mshahara wa msingi kwa mwezi ni 86,625. Marupurupu kwa mwezi, mtazamaji wangu, hizi ni hela zako, ni 57,750, na MCAs hupokea takriban, huu ni mshahara sasa, shilingi 184,375. Ehe, tusonge mbele jamani. Kulikuwa na kongamano la madiwani hapa jijini Nairobi, kongamano la kwanza, na waliweza kuwasilisha matakwa yao ambao wanataka, na moja kabisa ni wanataka hazina ya maendeleo ya wadi, 40% ya bajeti ya maendeleo ya kaunti. Ehe, na vile vile pia wakasema hii hazina ya utekelezaji wa kaunti kwa madiwani walioteuliwa. Tukisonga mbele pia vile vile wakasema kwamba bunge la kaunti linafaa lipewe uhuru wa kifedha ili jamani isaidie katika utekelezaji wa mamlaka, na pia tume ya mishahara SRC iweze kurejesha marupurupu yao. Sasa kesi kubwa iko hapa na tutakuwa tunaizungumzia hii leo studioni. Madiwani wanalia, wanasema jamani, tunataka marupurupu yetu, kazi mitaani tunaichapa, lakini hela ni kama mfuko umetoboka. Alafu swala la mwisho ni mamlaka ya ushuru nchini KRA iweze kurejesha 30% ya kodi ya magari. Masuala haya yote mtazamaji wangu tutakuwa tunazungumzia hapa studioni, lakini kabla sija kujumuisha kwa jopo langu, tuangazie swali la siku, na tumekuuliza, je, kiwango cha mshahara wa madiwani kinafaa kuzingatia nini? Kiwango cha mshahara wa madiwani kinafaa kuzingatia nini? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Swali ndilo hilo basi mtazamaji wangu, na sasa moja kwa moja wacha tuingie studioni ni kujumuisha kwa wageni wangu. Wengine wamepanda ndege mpaka wakafika hapa jamani. NTV Sasa inapendwa. Na moja kwa moja nataka nikujumuisha kwa Bwana Sami Ndago aliyekuwa diwani Shimo la Tewa. Asante sana mheshimiwa kwa kujitolea kufika hapa leo.
Asante.
Mombasa kwa semaje?
Mombasa kwema.
Na Kilifi?
Kwema zaidi.
Naam, aha, Bwana Kennedy Odhiambo, huyu ni diwani Kahawa Sukari, Kiambu County.
Kiambu County.
Wanasemaje jamani?
Wako sawa?
Wamekutuma na mambo kama gani yani utuletee ndani ya NTV Sasa?
Kwanza nashukuru. Naitwa Kennedy Odhiambo.
Naam.
Mimi ni mdiwani kule Kahawa Sukari, Kiambu County, nichaguliwa na chama za Azimio kule Kiambu.
Naam.
Kiambu tuko sawa, Kahawa Sukari wako sawa na wametuma salamu sawa kabisa kwa NTV.
Wametuma salamu. Labda tu nianze na wewe kabla sijafika kwa Bwana Sami Ndago. Tumeuliza hili swali, je, uheshimiwa ni raha au ni karaha? Unajisikia vipi? Ni mara yako ya kwanza kuwa diwani?
Kennedy ama umesema?
Wewe niko kwako.
Okay. Ni okay, ni vile sasa ukichaguliwa na wananchi ni kujitolea. Udiwani ni kujitolea. Hakuna raha, ni kujitolea.
Na kama hakuna raha, kwa nini unataka kuingia pale ukuwe diwani? Si heri ungesalia tu nyumbani ufanye mambo yako.
Unajua huwezi ingia kwa siasa juu ya raha ama kwa mapato yako, lakini ni kwa mapato ya wananchi na kusaidia wananchi.
Naam.
Ni kazi ya kujitolea.
Naam.
Yeah.
Uchaguzi uliopita ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuingia kama diwani?
Mimi nimesimama mara tatu.
Naam.
Hii ya tatu ndio nilipata.
Ulipata. Aha.
Simama 2013 sikupata, 2017 sikupata, 2022 ndio nikapata. Na nashukuru.
Unashukuru Mungu.
Yeah.
Kongole, utatujuza mengi, ijapo hapo kidogo umetupiga chenga ukasema kwamba kuingia katika siasa hakuna raha, lakini mtazamaji wangu atajiuliza basi kama hakuna raha mbona mnajitosa? Bwana Sami Ndago, ulikuwa diwani wa Shimo la Tewa, ni raha karaha?
Uongozi ni raha. Na raha yake inakuja wakati unahudumia mtu anafurahi.
Naam.
Manake Uongozi ni kama wito. Wakati umeona jambo linakoseka mahali, ni lazima kama uko na dukuduku ndani ya roho na moyo wako umejitolea kuwapatia watu huduma, utakuta uongozi ni raha.
Naam.
Lakini kama umeenda na malengo yako, uongozi hautakuwa na raha kwako.
Haya ni kama malengo gani?
Kuna malengo ya kibinafsi na malengo ya wananchi.
Naam.
Sasa kama umeenda na malengo ya kibinafsi, ndio utakuta kwamba uongozi uko na shida.
Kwa hivyo Bwana Sami, unajaribu kusema kwamba uongozi ni raha pale tu unapowaongoza wananchi. Na je, mfukoni?
Mfukoni lazima ujipange, maanake huwezi kuwa kiongozi ikiwa wewe mwenyewe hujajipanga, kwa sababu utashindwa kuongoza wananchi wakati hauna hela, especially ukiwa wewe ni diwani.
Naam. Naam.
Unajua ikiwa wewe ni governor, mbunge, senator, uko na advantage kwa sababu most of the time uko capital city, lakini diwani yuko pale, haondoki. Akiondoka ni labda ni wiki moja, siku tatu, lakini diwani masaa 24 anafaa kuwa katika wodi yake.
Kumaanisha kwamba ako na wananchi moja kwa moja.
Yuko na wananchi masaa mengi. Kwa hivyo wakati uko na wananchi muda mwingi, pale ndo utajua yale majukumu uliyobeba mgongoni.
Naam.
Majukumu yanakuwa mengi. Sasa ikiwa wewe huna fedha na yale majukumu ulionayo, uongozi utakushinda.
Na hizi fedha wafaa uzitoe wapi?
Lazima uwe mfanyabiashara, uwe na biashara zingine ambazo unafanya kama diwani.
Naam.
Maana ukitegemea mshahara kama ulivyoona umehesabu, mwananchi anaona ni pesa nyingi sana. Lakini ukweli wa mambo, hii pesa ni kidogo kwa kiongozi ambaye anaitwa diwani.
Naam.
Ukiangalia mshahara wa diwani na mshahara wa mbunge na majukumu ya diwani na majukumu ya mbunge ni tofauti sana.
Naam.
Mahitaji yanakuwa mengi kwa diwani kuliko kwa mbunge, na watu wanaweza kumfikia rahisi diwani kuliko mbunge. Kwa hivyo mahitaji yakiwa ni mengi na huna fedha, inafika ule wakati unakimbia wananchi, kwa sababu mwananchi anataka, pengine tuseme kwa mfano, kuna mtoto ni mgonjwa, hatapigiwa mbunge, utapigiwa wewe diwani, na huna ile kit ama huna hazina wewe kama diwani ya kujisimamia ya kwamba acha nimchukue ile jukumu la kumsaidia huyu mwananchi.
Utapigiwa wewe diwani. Naam.
Maanake wakati hutamsaidia, hapo ndio unajenga chuki na mwananchi.
Na usipomsaidia atakwambia kwamba mimi nilikupigia kura. Haya, shikilia tu hapo. Bwana Kennedy amesema kwamba Sami Ndago, uongozi uko na raha yake na pia lazima ujipange. Na unasema kwamba umejaribu kuingia pale mara tatu. Lakini tukiangalia tu nyuma kidogo, gatuzi uliweza kuzindua mabunge ya kaunti na wengi wanajiuliza, je, haya mabunge ya kaunti yamemfaidi mwananchi ama imekuwa tu ni gharama miaka 10 tangu kuanzishwa kwake? Umeingia sasa hivi, unajihisi kana kwamba bado kuna shida, unahitaji hela zaidi ama uko sawa na kile ambacho unapewa na mahitaji ya wananchi wako?
Asante sana kwa hiyo maswali. Kwanza ile kitu naweza sema, kukua diwani ama Kenya kukua na diwani si mzigo kwa Wakenya. Ukiangalia katika ya viti sote ambayo tuko nayo Kenya hii, diwani ndio kiti ambayo inafaa Wakenya wakuwa nayo, sababu ndio wananchi, vile ndugu yangu amesema, ndio wananchi wanafika kwako kila siku. Tukipiga kura tunapigia watu sita kura, lakini wananchi wakimaliza kila kitu ni diwani. Ukipata barabara imeharibika hata kidogo ipitiki, ukiangalia mtandao utaona diwani anatusiwa. Wakikosa maji ni wewe. Vile vile amesema hata mambo ya hospitali. Sasa unarudi unapata diwani anakula mshahara ya 86,000.
Naam.
Lakini ukiangalia ile maneno analetewa na wananchi ama shida ni mingi sana. Sasa ndio maana unaona ninasema hiyo kazi ni kujitolea. Na inafaa kama ni mzuri serikali waangalia mshahara ya wadiwani, ndio wananchi watasaidika.
Lakini juzi mliongezewa 10,000 mkazikataa.
Nimeona ukisema hapa ya kwamba tunapata mshahara ya 100,000, karibu 150,000.
Mia.
Haiko hivyo. Sababu hiyo pesa kwanza, hiyo marupurupu ni tuseme ni Sitting allowance ya committee, sababu walitoa sitting allowance ya bunge.
Naam. Mhm.
Sasa hii ya committee kwa mwezi unaenda mbili na ni 3,000, hiyo ni pesa ngapi?
Mhm.
9,000.
Mhm.
Sasa ukitoa kwa hiyo 50 something thousand haingii.
Naam.
Sasa mshahara kwa hiyo jumla unasema ni 100,000, karibu 150,000. Toa 30% ya tax.
Mhm.
Hakuna diwani anapokea pesa mingi kuliko 100,000 ukiweka kila kitu.
Naam. Shikilia hapo kwa sababu haya yanayotoka katika kinywa chako ni malalamishi, na labda nitarudi kwake Sami Ndago. Ni kipi haswa kinawapatia msukumo wa kusaliti taaluma zenu? Wengine wamekuwa ni wanahabari wakasaliti walimu, wakatoka kabisa, wakulima. Kwanza wewe ni mkulima mkubwa sana kule Kilifi, ukasaliti kila kitu kwa sababu mimi nataka kuwa diwani, na mkifika katika udiwani mnalia hakuna hela. Ni nini haswa?
Ni kama wito. Uongozi ni kama wito.
Naam.
Sasa ile umeishi maisha ile ya kumingle na wananchi ama jamii, wakati unashirikiana na watu kwa ukaribu, unajihisi unapata wito fulani katika uongozi.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati umepata ule wito na tunaishi katika nchi ya kidemokrasia, unajitolea tu, unatafuta uongozi.
Mhm.
Mwenyezi Mungu akikujalia, ukipata unaongoza watu vyema.
Mhm.
Na haimaanishi siasa ni mbaya, kwa sababu watu wengi huchukulia tu mwanasiasa ni mtu mbaya, lakini uongozi wa kisiasa ni mzuri.
Mhm.
Itategemea na ile regime ya ule wakati. Kwa mfano kama sasa hivi Wakenya wengi, mimi kila ninapotembea, hata nikiingia kwa Uber hapa Nairobi, nauliza, kwa sababu mimi ni mwanasiasa, lazima niulize mwananchi, niulize unahisi vipi uongozi ambao tuko nao sasa hizi.
Naam. Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Sitamuuliza wa wapi, lakini mwenyewe ataanza kuongea.
Mm.
Unapata mtu akwambia, Sakaja ako vizuri.
Mm.
Unapata mwingine akwambia, ai, rais ametufinya.
Mhm.
So jinsi unavyopata yale maswala kutoka kwa wananchi, ndio pia mimi naeka kwa akili yangu, Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah tena kama nimeingia kwa uongozi nitafanya nini?
Mhm. Mhm. Naam.
Najaribu kujua yale mambo ambayo wananchi wanataka. Kwa hivyo siasa si mbaya.
Mhm.
Siasa ni mzuri
Na umesema msukumo ni wito.
na msukumo ni wito.
Yaani nataka kuniambia 100% ya wote ambao ni wanasiasa ule ni wito kweli?
Wengine ni biashara.
Naam.
Wengi ni biashara by the way, kwa sababu nitasema wacha niipatie 80% kwa sababu wengi wanaenda kibiashara.
Asilimia ngapi?
Wengi wako na mali zao wanataka kulinda.
Naam. Mhm.
Wengine wako na biashara haramu wanataka kufanya.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni lazima niwe karibu na serikali niweze kufanya biashara haramu.
Mhm.
Wengine wanaenda kwa sababu moyo wake umemtuma kusaidia wananchi. Pengine ameona matatizo.
Mhm.
Tuseme kwa mfano kama sasa hivi Mheshimiwa Mike Sonko
Naam.
ni mtu wa maisha ya kivyake, lakini utampata muda mwingi anasaidia wananchi.
Naam.
Muda mwingi sana anasaidia wananchi.
Mhm.
Pengine unaweza sikia mtu yuko Uarabuni anateseka, Mheshimiwa Mike Sonko anaingilia kati.
Mm. Ashajitokeza. Naam.
Kama juzi nimeona video yake akisaidia, akilipia mtoto school fees.
Mhm. Na Conjestina. Oh, na mtoto. Naam.
So ule ni wito.
Mhm.
Kuna viongozi ambao wanajisikia, wacha nisaidie, manake Mwenyezi Mungu amenijalia niko nacho, wacha nisaidie mtu kwa huu muda.
Mm.
Alafu kuna mwingine yeye hata hataki kusaidia, yeye ni biashara, mimi naleta mafuta ama naleta sukari kutoka nje, nitatumia mbinu gani nisilipe ushuru?
Anataka ajisaidie yeye mwenyewe. Mm. Mhm.
Lazima niwe karibu na serikali, nijifiche nyuma ya serikali.
Mhm.
So mtu akiona huu mzigo, na kuna
Kwa hivyo mwananchi anakandamizwa kulipa ushuru, lakini nyinyi viongozi hamlipi.
sio sisi viongozi, baadhi ya viongozi, kwa sababu tuko tofauti.
Umesema, naam, baadhi. Aha.
Kuna yule ameenda kufanya kazi ya mwananchi kama nilivyokueleza, na kuna yule ameenda kufanya kazi yake mwenyewe binafsi.
Naam. Naam. Na mwingine kujitajirisha. Haya, shikilia tu hapo Bwana Sami Ndago. Mtazamaji wangu, tuko naye Kennedy Odhiambo, ni diwani sasa Kahawa Sukari. Bwana Sami Ndago alikuwa ni diwani Shimo la Tewa. Tukirudi kutoka mapumzikoni, nataka sasa nijue maisha ya aliyeingia na maisha ya aliyetoka, hali imekuwa vipi. Lakini kwa sasa tunaelekea madukani, tunarudi na mengi zaidi pamoja na wanahabari wetu Vera Mora pamoja na Kevin Silu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti kuzungumza na wananchi kuhusiana na madiwani. Usiende mbali.
Naam, karibu tena mtazamaji wangu, tuendelee na NTV Sasa hii leo tukiangazia, je, uheshimiwa ni raha au ni karaha? Tunawamulika madiwani na sasa moja kwa moja kwa haraka upesi nataka tuende kwa mwanahabari wetu Kevin Silu ambao amekita kambi kule Makueni. Silu, Makueni unazungumza na kina nani? Ni madiwani ama ni wananchi?
Naam, asante sana Frida, kama vile umesema niko hapa kaunti ya Makueni kuweza kuendeleza mjadala wetu katika hapo studio, na hapa ninao madiwani kutoka kaunti ya Makueni ambao nitazungumza nao moja kwa moja watueleze katika mada yetu ya leo. Labda nikikuuliza kwamba kuchaguliwa ama kuwa mheshimiwa ni raha ama ni karaha?
Kwanza kabisa nasema jina yangu ni Bernard Mutua, mi ni mwakilishi wadi ya wadi ya Mbitini, Makueni County. Nataka kusema kama swali lako venye umeuliza inategemea. Kwanza hii kazi ni kazi kama ile kazi nyingine. Unaitisha kiti ukuje kufanyia watu kazi, si kazi ya kuja kufanya starehe. So ukitisha kiti uko na maono ya ile mambo unataka kufanyia wakaaji wa eneo lako ama wadi yako. So si kazi ya kuja kufanya starehe, so haiwezi kuwa kazi ya starehe. Kwanza unapata shida nyingi zile ulikuwa unaitisha kazi, unaitisha kiti ili usaidie watu wako. Kwanza unapata kama mwakilishi wadi ndiye anapatana na watu wale wa chini, wale wananchi wa the local citizens. Unapatana nao kila siku, wanakupea shida zote, na mara mingi unapata mwakilishi wadi anashinda nyumbani na wale wengine wanachaguliwa mara nyingi wako Nairobi. So shida ni nyingi na lazima ufanyie watu kazi.
Na pia ninaye mheshimiwa mwingine kutoka Mbooni ambaye pia atatueleza kuchaguliwa ni raha ama ni karaha.
Ningependa kusema kwamba majina ni Alexander Mulemba, MCA Mbooni, and I would like to say that this is just a task like any other task, whereby we do representation, oversight and legislation. So it's a huge duty to do and to handle. And it's good for the legislators to be empowered so that they can maximize their time to represent their people, to do oversight and to do thorough legislation.
Hivi majuzi tumeona kwamba mmesema ni vizuri madiwani waongezwe hela na pia wapewe ile kiti ya kufanya kazi kutoka huku mashinani. Labda una lipi la kusema?
Ningependa kusema ya kwamba kupata ile empowerment ndio ile jambo ya muhimu sana, sababu tukiwa empowered tutaweza kufanya kazi. Huwezi ukafanya kazi mikono mtupu, lazima uwakilishe wananchi wako, utembee mashinani, uangalie ile miradi inafanywa. You have to be empowered. That is the most emphasis. Otherwise, this I take it as a calling. Representing the people is a calling, and we have to dedicate ourselves, sacrifice and use a lot of resources to do it.
Naam, asante sana Frida. Hao ni waheshimiwa au madiwani kutoka kaunti ya Makueni wakizungumzia matakwa yao kuhusiana na mada yetu ya leo. Na basi moja kwa moja sina la ziada Frida, ila kukupa usukani wewe.
Naam, asante sana Kevin Silu kutoka Makueni. Mtazamaji wangu, wimbo ni ule ule kwamba huu ni wito jamani, si raha ama pia wengine wanasema ni karaha, bali pia ni wito. Lakini turudi enzi za nyuma, Bwana Kennedy Odhiambo, madiwani wa miaka ya nyuma tulikuwa tunawaita makansela, walikuwa wanatekeleza kazi, lakini pia gharama ilikuwa haiko juu, kwani walikuwa wanakaa tu nyumbani kwao, hakukuwa na marupurupu ya hapa na pale. Lakini sasa watu wanadadisi kwamba ugatuzi umegatua pia ufisadi mashinani, na ndiyo mnasema kwamba nyinyi mmekaribiana na wananchi, lakini pia hawaelewi kwa nini mnataka vitu vingi, kwa nini msiwe kama wale madiwani wa kitambo makansela? Na walikuwa sawa, walikuwa na hema na walikuwa na familia.
Hiyo ni sawa. Hakuna tofauti katikati ya kansela na wa kitambo na diwani. Lakini hata sisi kama waheshimiwa tuangalie mambo ya shida yetu ya pesa, ya fedha, ya kwamba tunataka tuongezewe mshahara tukule. Watu waelewe hii maneno vizuri. Sana sana tunataka ndio maana nataka kuwaeleza.
Waeleze, leo tuko hapa kuwaeleza. Ehe. Naam.
Ile kitu tunataka kama sisi ma MCAs ama wadiwani wa Kenya, tunataka tuangaliliwe mambo ya Ward Development Fund, pesa ambayo itafika kwa ward, pesa ambayo ukifika kwa ward tutakuwa tunafanya project kwa ward ambayo barabara imeharibika kidogo. For example, kama mimi saa hii ukiangalia ward yangu leo nafanya usafi ya drainage, ya sewer, lakini unapata hauna pesa, unaingia kwa mfuko yako, unafanya hiyo kazi.
Mhm. Mhm. Naam.
For example, ukipewa kama 30 million, 30 million per year, utaweza kuweka pesa tunaita emergency katika hiyo ward ambayo inasaidia vitu kidogo kidogo, kama mtoto ambaye amekosa school fees unasaweka, sababu ukiangalia bursary ikikuja mara moja watoto wanapewa hata niseme kama ni 5,000 5,000.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Wakienda mwenye amekosa kabisa itabidi uingie kwa mfuko yako.
Mfuko wako. Mhm.
Sio wadiwani wanalia sababu ya tumbo zao na raha zao, wanalia sababu ya wananchi.
Mhm. Mhm.
Uwekewe kitu hata kama inakuwa inaangaliliwa ambayo inasaidia wananchi wa kawaida.
Mhm. Mhm.
Saa hii ukienda kwa ward yangu, population ya Kahawa Sukari ward is about 45,000.
Mhm.
Tuseme tu watu 45,000, watu tano wakuwe na shida kwa siku ya 3,000 peke yake, hiyo ni
Mm. Mhm.
Hata
15,000 kwa mwezi.
Kwa hivyo kwa siku kuna 15,000 ambayo inatoka kwa mfuko wako.
Hiyo ni kama ni kidogo mfuko yako kwa mwezi ni pesa ngapi?
Mhm. Mm.
Hiyo ni elfu karibu 150.
150. Naam.
Lakini iko kitu pia lazima niseme hapa, kama tunalipwa 86,000 mshahara na marupurupu kidogo ya 10,000, si hiyo wanasema, sababu ni sitting allowance.
Naam. Mhm. Na marupurupu kidogo. Mhm. Naam.
I'm the chairman of Public Accounts Committee Kiambu.
Mhm.
I'm the chairman.
Mhm. Mhm.
Nafanya mkutano ine kwa mwezi kama ni mingi, so hiyo marupurupu ni kama 10,000 na kitu, na wanalipa sisi elfu 86 na wanatupea loan ya milioni 5.
Mhm. 12,000. Naam. 86. Mhm. Mm.
Milioni 5 ukipiga hesabu utalipa 70,000 kwa mwezi.
Naam.
kwa mwezi ya.
Mhm. Kumaanisha umebaki na 16,000.
Inamaanisha unapewa pesa ambayo huwezi lipa na serikali.
Mm.
Chukua, lakini ukilipa, madiwani wengi wamehama kwa maward zao. Si ati ni wabaya ama wamepotea kwa sababu gani?
Mhm. Mnatoroka wananchi.
Sababu kila siku. Na si ati tunasema wananchi ni wabaya.
Naam.
Si hata leo ukipata shida leo, uko na mwanaume bwana yako, huyo ndio utamwambia.
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Na mwananchi ako karibu na MCA, MCA anaishi hapo, ofisi iko hapo. So tunalia ndio pensi.
MCA ndio kipenzi. Wacha sasa tusikize Bwana Sami, ulikuwa diwani ukapata hizi shida zote. Sasa tuseme saa hii ni kama una barizi barizi, japo umesema utarudi tena kwa ukubwa zaidi, utatuambia hapa hapa ndani ya NTV Sasa. Sasa wewe tuseme ni mwananchi. Je, unaona kwamba diwani anastahili kulia hizi shida ama ni tamaa? Wewe kama mwananchi sasa uko na diwani wako, unamdadisi vipi?
Diwani hafai kulia, kiongozi hafai kulia, ni kama mzazi.
Mhm. Naam.
Mzazi ukilia kwa sababu nyumbani hakuna chakula, unapatia message gani watoto?
Mhm.
So kama kiongozi unayabeba, unatafuta mbinu ni namna gani mimi nitaweza kusaidia watu wangu.
Mhm.
So ukae karibu na gavana wako na pia utafute networks.
Mhm.
Na yote 9, 10 pia uwe mfanyi biashara. Manake mimi nimeona
Mm.
wale viongozi ambao nimekuwa nao na hawakurudi uongozini.
Naam. Mhm.
Kuna mtu anashindwa kununua credit. Kuna mtu anashindwa kuweka gari mafuta ameuza.
Hivi sasa ambapo si kiongozi.
Saizi miezi 6, miezi 6, miezi 5, mtu ameuza gari.
Naam. Naam.
Mtu ameuza mali yake. Manake umeenda kampeni ukiwa moyo wote kwamba mimi nitarudi.
Nitarudi tena. Mhm.
So umetumia resources zako zote, umeinvest kwa politics.
Mhm.
Alafu hukufanikiwa. Mtu akitoka kwa uongozi anaweza kufariki tena haraka sana. Mimi nitakupatia scenario ya kiongozi mmoja kutoka Pwani.
Mhm.
Ni mbunge sasa hivi na amechaguliwa mara nyingi.
Naam.
Nilipanda naye ndege moja wakati yeye akiwa hakuchaguliwa.
Naam.
Tukitoka Mombasa tukija Nairobi.
Mhm.
Pale ndani ya ndege unasaviwa chakula.
Mhm.
So tukasaviwa. Amekaa upande wangu wa kushoto, mimi niko hapa kulia. Alishuka na baada ya kwamba wale wahudumu wameshatuserve, sasa wanachukua zile takataka waweke.
Mhm. Mm.
Alichukua sukari ile saizi ya kidole na akaweka ndani ya koti.
Naam. Aha.
Nilijiuliza maswali mengi sana. We ni kiongozi, kuna etiquette and decorum.
Mhm.
Na hizi ni vitu za kawaida. Amechaguliwa karibu vipindi 4 kama mbunge.
Naam. Naam. Sukari iko kila mahali, iko nyumbani, ingawaje sasa hii imepanda bei. Ehe.
So Nikajiuliza maswali, nilikuwa sijawahi jua ni nini, mbona anafanya hivi kiongozi. Lakini mimi baada ya kuja kutoka na kuona ile picha wale wenzangu ambao tuko nao sasa, mtu anaweza kupigia mapenzi zaidi na 500. Nitasema acha nimkave kwa sababu najua ile hali anapitia.
Wewe mwenyewe kama Ndago umepitia haya magumu baada ya kutoka?
Sijapitia magumu kwa sababu mimi nafanya biashara, ni uongozi tu ile imekosekana.
Naam.
Lakini kwa sababu mimi mfanya biashara, sioni kama kuna, it's not a big deal, kwa sababu uongozi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ikiwa hukufanikiwa kupata size unajipanga. Ndio nimesema mimi najipanga, niangalie mambo mengine baadaye.
Kwa hivyo tukipanda na wewe ndege sukari utaingiza mfukoni.
Niende nayo wapi? So uongozi ni kujipanga.
Naam.
Kwa sababu saizi Kennedy, Mheshimiwa Kennedy amesema anapokea simu mpaka anatamani kukimbia, sio? Ile siku utatoka kwa uongozi, hata mamako mwenyewe hiyo siku hatakupigia. Kwa sababu anaona anakupatia stress, so atataka utulie kwanza. Hii simu kama ilikuwa kwa inalia, inapigwa kama mara 1000 kwa siku, utapigiwa tu mara moja labda.
Baada ya kutoka sasa uongozini, wanasahau na wanasonga mbele.
Labda utabaki na bibi yako
Naam, familia.
na familia tena kwa muda sana. Sasa mimi ndo nakwambia ndugu yangu, jipange Kennedy, Mheshimiwa Kennedy, jipange na mapema. Ufanye biashara kwa sababu huu uongozi sasa ile ukitoka pia wao pia wanakuangalia na jicho lingine.
Naam.
Ah, kwani alifanya nini?
Si mheshimiwa.
Pesa alikuwa anapeleka wapi?
Naam.
Unaelewa? Wanasahau ile hesabu umepiga Mheshimiwa Kennedy kwamba oh, huwa anafanya hivi, watu 10 hivi, nikisaidia watu 10 kila mtu 5,000 5,000, utaziona kidogo lakini ni pesa nyingi.
Naam. Kuna swali lingine ambayo ningependa kuuliza kwa sababu umegusia sana hili swala la biashara, lakini pia biashara inataka akili na akili pia inaboreshwa zaidi ukiingia darasani. Na kulikuwa na mdahalo miezi iliyopita ya kiwango cha elimu cha diwani. Wewe umekuwa diwani, umeona ile kazi ambayo mnatekeleza pale si kazi rahisi. Wewe kama Bwana Ndago ambaye alikuwa diwani wa Shimo la Tewa, unaona ni kiwango kipi ambacho diwani anafaa awe nacho cha elimu?
Kwanza vile nimesikia madiwani ama vile wanavyotaka kwamba wapewe Ward Development Fund.
Naam.
It's a good idea. Lakini anapewa nani? Hiyo pesa anapewa nani? Lazima diwani awe amesoma.
Naam.
Degree ni muhimu. Mimi ningesema kiwango cha degree ndio muhimu sana kingelikuwa hapo kwa diwani.
Shahada.
Kwa sababu akiwa hakusoma diwani anaongoza kina nani? Diwani mwingine mpaka aandikiwe message. Aandikiwe message na PA ama aandikiwe message na mtu. Sasa hata kesho uta misuse public funds. Kwa hivyo mimi naonelea ile sheria ambayo najua ilipingwa, lakini mimi ningeonelea kimtazamo wangu, kwa sababu wewe ni kiongozi.
Naam.
Madiwani wanasafiri, wanaenda ng'ambo. Sasa imagine wewe ni diwani umeenda ng'ambo, hujui kusoma, hujui kujieleza kimombo, unaenda kufanya nini?
Na hoja.
Kwa sababu kiongozi lazima uende shule, uonyeshe na mfano kama kiongozi.
Bwana Kennedy. Naam. Ehe. Ehe. Anasema kwamba shahada ni muhimu sana kwa diwani.
Ni muhimu, lakini ningependa kusema mambo ya Ward Development Fund
Hiyo yangu ya elimu mbona umeruka haraka sana?
hiyo ni muhimu.
Ehe, uko na shahada?
Hapo ndio nakuja.
Ehe.
Ile kitu muhimu ni ya kwamba mambo ya Development Fund hakuna pahali inahusika na masomo ya diwani.
Naam, kwa nini?
Sababu hata mwenye amesoma, unajua serikali hawezi chukua 100 million apatie mwenye mtu hata kama amesoma control uweze kutumia.
Mhm.
Hii kitu iko na taratibu ya kwamba even CDF ambayo inakuja kwa constituency, tuko na mtu anaitwa
Fund manager.
fund manager.
Mhm.
So in ward tutapanga tukuwe na ward manager.
Mhm.
Sababu hata pesa ukiwacha mambo ya masomo upatie MCA, is a politician, upatie milioni 50 enda ufanye, si yeah, ata misuse na si kupenda kwake, sababu mwenye alimsupport atakuja mwambie nataka nitengeneze barabara hii, na hata hana ujuzi ya kutengeneza hiyo barabara.
Mhm. Awe amesoma hajasoma. Mm. Mhm. Mm. Naam.
So hii kitu ni mzuri, ni mtaratibu serikali apange. Upande ya masomo ni mzuri MCA akuwe na degree ambayo yanaweza fanya kazi vizuri na aweze kupeana mfano kwa wale anaongoza.
Mhm.
Iko kitu moja ningependa kusema na Saa hii ni tunaongea mambo ya wananchi. Tusiongee sana mambo yetu na msara yetu, tukose kuongea mambo ya wananchi. Iko shida mimi
Kwanza wewe wananchi walikuchagua kule Kiambu. Ehe. Na we ni Azimio.
wale watu wa Azimio na mimi si kabila yao, huko ni kabila ingine.
Naam. Naam.
Mimi nawapenda sana. Lakini iko shida tuko nayo kwa nchi kwa saa hii. Ndio maana hata lazima tuangalie ni kwa nini MCA analia. Sababu Kenya ni ngumu kimaisha, kibei ya chakula. Lakini tunasahau ya kwamba sisi kama wananchi tumesahau ya kwamba inafaa tufanye chenye na tupatia pesa ndio tusifike kwa MCA. Kenya tunalia bei ya chakula sana sana, especially bei ya unga.
Naam.
Mimi nataka kuuliza, hata sisi Azimio tunafanya maandamano ndio, hata tukivaa sufuria kwa kichwa tufanye nini? Mahindi itatoka Brazil ikuje usiwe 100, sababu Wakenya karibu wote wamekataa kulima
Lakini wamesema wacha tulie.
na wanataka unga. So wenye wanataka kununua unga ni kama kila mtu. Kama sisi, na hiyo kitu nilikuwa nasema kama naweza kwa sheria ya nchi ya Kenya. Samba zote ukiwa na samba eka kutoka eka 2 ama 3 kuendelea, lazima uweke kitu. Kenya automatically tutapata chakula. Kama wewe saa hii uko na gunia 2 ya mahindi, ule ako na gunia 10, mimi niko na gunia 3, unga zitarudi tu chini. Sababu mwenye anataka kuleta atahusia nani?
Naam.
So sisi wananchi lazima na viongozi wote lazima tuelezee watu vile wanasalima unga.
Na je, mkienda katika mikutano labda na wananchi huwa mnawahimiza kufanya mambo kama haya ama pia mnawasaidia kulia?
Hapana, unaona kama Kiambu for example, ni kitu gavana yetu amefanya kazi kabisa. Sababu amejua Kiambu ni pale tunalima. Amepeana mahindi na anapeana mbolea, na sisi kama diwani wa Kiambu tuna every meeting, ile meeting tunaweka, tunamwambia kila mtu akwe na pali pa kulima. For example, saa hii ukiwa na nyanya umelima, mwingine amelima maragwe, mwingine amelima mboga, mwingine amelima mahindi.
Naam.
Area hiyo na mvua saa hii inanyesha.
Naam.
Tutakuwa na shida ya kwenda kwa MCA ati nipee kitu ya kwenda kukula. So hata sisi kama MCAs lazima tujitokeze, sababu tuko karibu na wananchi, tuwaelezee chakula ni sisi wenyewe ndio tunaweza tengeneza.
Naam. Haya, naam. Katika hiyo hali tu ya kusema kwamba wananchi pia lazima waajibike na viongozi, Bwana Sami Ndago, zipo fununu Shimo la Tewa, wanasema jamani, wamekumisi na wataka wewe ndio ukamsaidie kazi MCA Bwana Haron Tete. Unajihisi kana kwamba unataka kurudi hapo tena?
Wacha kiongozi afanye kazi yake.
Wewe hujawamisi?
Nakutana nao. Nikishuka Mombasa nakutana nao. Tunaonana dukani, tunakutana barabarani, tunakutana kwa biashara.
Naam.
So wampatie nafasi kiongozi afanye kazi yake. Unajua kila mtu yuko na mipangilio yake anapoingia kwa uongozi. So wampatie time, wataona uongozi wake, watajua ni mipango gani alikuwa amewawekea. Swali la kwamba je, unawamisi?
Ama mipango yako ni gani? Ulionja udiwani, sasa umechoka, umenoa mkono, ama tunatarajia tena kumsikia Bwana Ndago debeni?
Once a politician, always a politician. Tunaishi katika nchi ya kidemokrasia.
Naam.
Miaka 5 itafika na nitapeana mwelekeo kwa wafuasi wangu,
Naam.
kwa sababu nitawauliza tu, mimi nimehisi moyo wangu vile ninavyoona na vile ninavyotaka, nataka kwenda namna hii, halafu tutashauriana na wao.
Haya. Kwa hivyo watu wa Shimo la Tewa jamani, umesikia baada ya miaka 5 watu wa Kilifi.
Watu wa Kilifi, si Shimo la Tewa, Kilifi kwa jumla.
Oh, wow. Sasa tunazungumzia Kilifi kwa ujumla. Ni kama hapa mambo kidogo yatabadilika. Watu wa Kilifi, Bwana Ndago amesema atakuja kwenu baada ya miaka 5, mtashauriana naye, atawaambia amejipanga vipi. Bwana Kennedy, umeona hali si hali, umeingia katika udiwani, umeuonja, umeutafuta kwa miaka 3. Sasa hii ndio umeupata. Unaona kama baada ya miaka 5 utaosha mkono useme hizi simu sizitaki tena, wacha nibaki na familia yangu, ama bado marupurupu pia nayataka?
Mimi nashukuru watu wa Kiambu na watu wa Kahawa Sukari kwangu. Mimi ni walinichagua miaka 5 na nitarudi tena.
Naam. 5 tena.
Nitarudi. Sio mchezo, lazima nitarudi. Na after hiyo miaka 5 nitafikiria. Naweza kaa huko, unajua sasa huko ni mtaa kwangu, nimeishi huko kwa miaka 22 na wananichagua.
Naam.
Unajua mimi nilikuwa nimependwa sana. So unajua hiyo chama saa zingine ilikuwa ngumu huko. Na ukiona walinipigia kura sasa nitawatoroka aje, sababu mpangilio ile niko nayo na Kahawa Sukari siwezi maliza na miaka 5. Naweza maliza na miaka 10.
Kila mwanasiasa lazima useme siwezi maliza na miaka 5.
Miaka 10 nitakuwa nimemaliza kabisa, alafu nitachukua MP.
MP sasa baada ya miaka 10.
Ya Githurai miaka 5 nitafanya hiyo MP, alafu nitasimama gavana.
Bwana Kennedy amejipanga kabisa.
Sasa.
Haya basi, mtazamaji, najua muda umezidi kutupatia kisogo. Hata katika mitandao yetu ya kijamii wanasema ndio wanakubaliana na nyinyi kwamba madiwani wanapitia mengi kwenye ground kwa sababu nyinyi ndio mmekaribiana sana na wao. Lakini pia vile vile kuna hili swali langu mmejaribu kulikwepa kwa kusema ni wito. Hili swali la mbona mnasusia taaluma zenu? Wanahabari pia ni wito, ukulima pia ni wito. Kwa nini msusie hizi taaluma mujitose katika maswala ya siasa? Mmelikwepa lakini pia mumelijibu kwa sababu Bwana Ndago amesema anarudi na Bwana Kennedy akasema baada ya miaka 5 tano tena. Ipo siri ya uheshimiwa na mtakuja kutuambia siku moja. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, nakamilisha NTV Sasa. Amekuwa ni Bwana Sami Ndago aliyekuwa diwani Shimo la Tewa, na amesema kwamba yeye anazidi kujipanga. Ikifika baada ya miaka 5 atazungumza na wakazi wa Kilifi. Kennedy Odhiambo, diwani Kahawa Sukari, na vile vile amekupatia kalenda yake ya miaka 10. Kufikia hapo tunasema asanteni sana waheshimiwa. Kama ni raha zidini kuenjoy raha, lakini kama pia ni karaha ndio kazi ambayo si wote tumepatiwa wito. Mtazamaji wangu, mengi zaidi ni mwendo wa saa 7 kwenye taarifa zetu za NTV adhuhuri. Asante.